Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Tunataka uonyeshe vipawa ulivyopewa na Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Kwa hiyo cheza kwa akili yako yote na maarifa yako yote. Na kwa kutazamia kwa wachezaji bora wa kitaifa na kimataifa unaowafahamu, si ndio? Lakini kamwe tunaomba na kuagiza, michezo ni ya kirafiki. Tunaelewana? Sisi lengo la walimu ni kutafuta wachezaji bora watakaoleta ushindani na mwisho wa siku watuletee ushindi katika manispaa yetu ya Morogoro.
Haya ni mashindano ambayo yanahusisha shule za msingi za manispaa ya Morogoro, na lengo la mashindano haya au lengo la michezo hii ni kuunda timu ya manispaa ambayo itaenda kushindana katika level ya mkoa. Lakini mashindano haya yalianza kuanzia ngazi ya shule. Zilishindana shule mbalimbali kisha zikaunda timu ya kata. Baada ya kuunda timu ya kata, zikaunda timu za mashariki. Kwa hiyo katika michezo ya leo kuna timu za kanda nne ambazo zimetokana na shule kata. Hizo timu katika majina yao ni kanda ya mashariki, kanda ya magharibi, kanda ya kusini na kanda ya kaskazini. Katika mashindano haya tunategemea tutapata timu moja kutokana na michezo ifuatayo. Kuna mchezo wa mpira wa miguu, kuna mchezo wa netball, kuna mchezo wa volleyball, lakini pia kuna mchezo wa riadha. Lakini pia tuna fani za ndani ambazo zinajumuisha ngoma pamoja na kwaya. Lakini pia tuna mchezo wa handball. Na hali kadhalika kuna michezo katika riadha, kuna michezo ya mikuki, kuna michezo ya tufe. Kwa maana hiyo, baada ya kuwa tumemaliza haya mashindano, tutapata timu moja ambayo itaenda katika level ya mkoa. Na tunatarajia mashindano ya mkoa yatafanyika katika wilaya ya Kilosa. Yatafanyika siku za usoni. Kwa hiyo tunatarajia kwenda huko kwa ajili ya mashindano hayo ili tuweze kupata timu ya mkoa ambayo itatuwakilisha katika michezo ya taifa itakayofanyika mkoani Mtwara.